Ligi Kuu Tanzania Bara imeendelea leo katika viwanja viwili tofauti. Huko mkoani Shinyanga, timu ya Mtibwa Sugar imeibuka na ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Mwadui FC. Mara baada ya mchezo kumalizika, makocha ya timu zote mbili, Mecky Maxime wa Mtibwa Sugar na Julio wa timu ya Mwadui FC, wakazungumzia mchezo huo.
Tumaini hapo kuanzia hapa timu ilipo Mwadui kwenda juu yapo. Sema sisi wa Tanzania tuna kasumba tu kuangalia Simba na Yanga nini magazeti unaona, lakini kwa sababu sisi tunakuja kufanya kazi ya mpira, basi unafanya pale unapokuwa, basi wenye kujua wanaona timu gani nzuri, lakini timu za chini huku ni timu nzuri tu, sema Tanzania kwa sababu
Sikutegemea kama nitafungwa kutokana na timu yangu ilivyocheza. Kama alivyokuambia Mecky Maxime, sisi tumepata nafasi nyingi sana, lakini yani ule utulivu au kuwepo, matokeo yake tumezipoteza. Lakini wao wamepata nafasi mbili, moja ya goal, tuseme moja, sababu nafasi ya goli la kwanza ni mistake ya goalkeeper. Nafikiri mwenyewe umeona. Kwa hiyo mpira ndivyo ulivyo, kipa akafanya makosa, hatuwezi kumpiga, hatuwezi kumtukana, ni mambo ya mpira yametokea, matokeo yake tumepoteza mchezo. Nasema nawapongeza Mtibwa na sisi tutaendelea kujipanga kwa mechi zilizosalia.
Nayo timu ya Mbeya City imeibuka na ushindi wa magoli 4-0 dhidi ya timu ya Coastal Union ya Tanga katika mchezo uliofanyika uwanja wa Sokoine mkoani Mbeya. Michezo mingine itafanyika hapo kesho siku ya Jumapili. Dar es Salaam Young Africa itakaribisha Kagera Sugar uwanja wa Taifa. Stand United watacheza dhidi ya Mgambo. Prisons itacheza na Ndanda FC ya Mtwara. Azam FC itaumana na Toto Africa wanakisha mapanda huko mkoani Mwanza, wakati JKT Ruvu wao wataumana na African Sports ya Tanga.